بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jana tuliufunga mlango wa 12 ambao ni babu alhathi ala lizdiyadi min alkhairi fi awakhir alumr, mlango ambao unahimiza watu kukithirisha khairi kwenye umri wa mwisho. Lakini kwa bahati kitabu tulichotumia ikawa kimeacha baadhi ya hadithi, kwa hiyo leo tuzimalizie hizo hadithi ili tuingie kwenye mlango wa 13. قال عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. متفق عليه. بمعنى حديثه imepokewa na al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim. Hadithi inasimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha amesema, ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salatan, hajapata kuswali bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam swala yoyote, baada an nazalat alayhi, baada ya kuteremshiwa hii sura, idha jaa nasrullahi wal fathu, illa yaqulu fiha, isipokuwa baada ya hapo alikuwa anasema ndani ya swala hiyo, subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Na haya tuliyaeleza jana wakati tunasherehesha hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li alikuwa anayasema wakati gani? Imebainishwa kwenye riwaya nyingine. Qala fi riwayatin fi sahihain anha كان رسول الله أو كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. يتأول القرآن. معنى يتأول القرآن أن يعمل ما أمر به في القرآن في قوله تعالى فسبح بحمد ربك واستغفره. Imekuja katika riwaya nyingine ndani ya sahihi mbili hizo hizo, msimulizi akiwa ni Bi Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, anakithirisha kusema kwenye rukuu na kwenye sijda, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Taban baada ya kumaliza ule uradi wa kawaida kama kwenye rukuu subhana rabbiyal azim wa bihamdi kwa uchache mara tatu, na kama kwenye sujud subhana rabbiyal a'la mara tatu. Akishamaliza ndio inakuja dhikri hii subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Kwa hiyo alikuwa anakithirisha kuyasema haya maneno fi ruku'i wa fi sujudi. Qalat yata'awwalu alquran, alikuwa anaifasiri Qur'an, bimaana anafanyia kazi yale yaliyokuja ndani ya Qur'an kwenye suratu Nasr, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Allah amemwelekeza afanye hivyo. Kwa hiyo katika kuifanyia kazi aya hii fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, alikuwa anasema fi ruku'i wassujud subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Qala ma'na yata'awwalu alqur'ana, maana ya neno yata'awwalu alquran ay ya'malu ma umira bihi fi alquran fi qawlihi ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, anayafanyia kazi yale aliyoamrishwa ndani ya Qur'an. Fayata'awwalu alqur'ana huna bimaana ya'malu bima umira bihi fi alquran, anafanyia kazi aliyoamrishwa ndani ya Qur'an kwenye maneno ya Allah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu.
قال في رواية لمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يكثر أن يقول قبل أن يموت: سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك. قالت عائشة رضي الله عنها: قلت يا رسول الله، ما هذه الكلمات التي أراك أحدثتها تقولها؟ قال: جعلت لي علامة في أمتي إذا رأيتها قلتها: إذا جاء نصر الله والفتح، إلى آخر السورة. Bado Sheikh anaendelea kutupa riwaya mbalimbali zenye mnasaba na sura hii na maelekezo yaliyomo ndani ya sura hii. Anasema katika riwaya ya Imamu Muslim inasema alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anakithirisha kusema kabla ya mauti yake, subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Alikuwa anakithirisha sana haya maneno mwishoni mwa umri wake. Qalat Aisha, bi Aisha radhiyallahu anha akasema, qultu ya Rasul Allah, ma hadhihi alkalimat allati araka ahdathtaha taquluha, ewe Mtume wa Allah, kuna siri gani katika haya maneno ambayo naona siku hizi unayasema sema sana? Awali sikuwa na kusikia unayasema, lakini siku hizi naona umekithirisha sana kusema subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik. Qal, Bwana Mtume akasema, ju'ilat li alamatun fi ummati idha ra'aytuha qultuha. Anasema imejaliwa kuwa ni alama katika umma wangu, nitakapoona alama hiyo nitayasema hayo maneno. Alama ni ipi? Idha jaa nasrullahi wal fathu. Kwa idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ndiyo alama. Ukishaona haya yametokea, jaa nasrullahi wa dakhala an-nasu fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Hapo unatakiwa umsabihi Allah na umtake maghfira. Kwa hiyo nakithirisha kuyasema haya kwa sababu niliwekewa alama kwamba ukiona 1, 2, 3, basi kinachofuata ni kuleta istighfar na kumhimidi Allah subhanahu pamoja na kumtakasa, na haya nimeyaona. Kwa hiyo ndiyo maana siku hizi nakithirisha kusema haya maneno. Bwana Mtume akaisoma sura mpaka mwisho. Wa fi riwayatin lahu ay li Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukthiru min qawli subhanaka allahumma au subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Qalat qultu ya Rasul Allah, araka tukthiru min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi? Faqala akhbarani rabbi anni sa'ara alamatan fi ummati فإذا رأيتها أكثرت من قول سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه فقد رأيتها إذا جاء نصر الله والفتح فتح مكة ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Riwaya nyingine ambayo vile vile iko kwa Imamu Muslim anasema bi Aisha radhiallahu anha, alikuwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anakithirisha kusema subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Taban tunaona Bwana Mtume anatumia lafdhi tofauti tofauti, lakini zote zina tasbih, zote zina hamd, zote zina istighfar. Kwa hiyo hapa tunaona lafdhi nyingine subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Lafdhi iliyopita subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka, alaysa kadhalika? Lafdhi kabla ya hiyo subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Kwa hiyo ni lafdhi tofauti tofauti ambazo mtu anaweza akazitumia, lakini siri iliyomo katika lafdhi hizi kila moja imekusanya at-tasbih walhamd walistighfar, na ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Akaamrisha vitu vitatu, at-tasbihu wat-tahmid wal-istighfar. Kwa hiyo ma ikhtilafi al-alfadh, lakini alfadhi zote zimebeba yale ambayo yameelekezwa fil aya. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. Qalat qultu ya rasul Allah araka tukthiru min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh, naona ya Rasul Allah unakithirisha sana kuyasema haya maneno, kuna siri gani? Faqal, Bwana Mtume akanena, akhbarani rabbi, ameniambia Mola wangu mlezi, anni saara alamatan fi ummati, kwamba kuna alama nitaiona katika umma wangu.
Fa idha ra'aytuha, nitakapoiona hiyo alama, akthartu min qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, nikithirishe kusema haya maneno. Kuna alama nitaiona, nitakapoiona nikithirishe kuyasema haya maneno. Maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Qala alayhi salatu wassalam faqad ra'aytuha. Mpaka unaona nakithirisha kusema hivyo, maana yake hiyo alama nimeshaiona. Ni ipi? Idha jaa nasrullahi wal fathu. Alama yenyewe imetajwa katika hii aya, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi. Na muradi wa fathu ni fathu Makka, kukombolewa ama kufunguliwa mji wa Makka. Na mji wa Makka ulifunguliwa mwaka wangapi Hijria? Mwaka wangapi Waislamu walikuja kuukomboa mji wa Makka ukawa huko kwenye mikono yao, wakayavunja masanamu, zikaanza ibada mbalimbali pale, ikiwemo ibada ya hija katika utaratibu ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya hapo ibada ya hija Waislamu walikuwa hawaifanyi, hawakuwa na ubavu huo. Waliokuwa wanafanya hija ni hao hao Makuraishi kwa namna zao wanazojua wao, na Al-Kaaba ilikuwa imejaa masanamu. Lakini baada ya kufunguliwa mji wa Makka yalivunjwa vunjwa yale masanamu, ikatahirishwa nyumba ya Allah kutokana na nembo za ushirikina zilizokuwepo pale. Kwa hiyo mji wa Makka ulifunguliwa mwaka wa 8 Hijria, mwaka wa 8 Hijria. Qala idha jaa nasrullahi wal fathu, ay fathu Makka, na tayari mji wa Makka tumeshaufungua. Waraita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ukawaona watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, na watu sasa hivi wanaingia. Yalikuwa yanakuja makundi mbalimbali kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yanasilimu na yanachukua ilmu. Kwa hiyo ikiwa alama hii imeshatokea, kilichofuata ndicho ambacho nakifanya hivi sasa. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Katika faida tunazozipata kwenye mtiririko wa hii hadithi yenye riwaya takriban 4 hapa alizozielezea shekhe, ni kwamba Bwana Mtume dhahiri inaonekana alikuwa anayasema haya kwenye rukuu na kwenye sujud, lakini nje ya hapo pia alikuwa anayasema subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kwa hiyo ni dhikri ambayo inaweza ikaja ndani ya sala na inaweza ikaja nje ya sala vile vile. Na dhahiri ni kwamba huenda Bi Aisha kwa mujibu wa hizi riwaya amemsikia Bwana Mtume akiyasema haya ndani ya sala, au amemsikia pia akiyasema nje ya sala. Ashahid wa munasabatu alhadithi lilbab ni kwamba haya yote, fathu Makka, dukhulu nnasi fi dini llahi afwaja, yalikuja mwisho mwisho ya maisha ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo tukaona mwisho mwisho huko Bwana Mtume kuna vitu alikuwa anavifanya zikiwemo hizi adhkar, labda hakuwa anazifanya kwa mtindo huu hapo awali. Hii inaonyesha kwamba hata Mtume alayhi salatu wasalam mwisho wa umri wake alikuwa amezidisha kufanya baadhi ya kheri, na ndiyo mnasaba wa hadithi hizi na mlango huu unatuhimiza tukithirishe kufanya kheri mwisho wa umri wetu. Na kwa kuwa hakuna anayejua mwisho wa umri, ina maana mwaka uliopewa, siku uliopewa, dakika uliopewa itumie vizuri, sababu huenda ikawa hiyo ndiyo ya mwisho. Hakuna aliyechungulia kwenye Lauhil Mahfudh kwamba ameandikiwa ataishi miaka 60. Kwa hiyo hii 50 ya kwanza aichezee, aiharibu, ile 10 ya mwisho ndo akae sawa. Hayupo huyo. Kwa hiyo ashahid, kila siku inayopita katika maisha yako unatakiwa ukithirishe kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Arabi, hadithi ya 4 ambayo sawa na 115. An Anas radhiyallahu anhu qala inna Allah azza wa jalla taba'a alwahya ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla wafatihi hatta tuwfiya akthara ma kana alwahyu. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa vile vile na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Hizi hadithi huenda al-Imamu An-Nawawi au al-Imamu Al-Uthaymeen ambaye amesherehesha sherehe tunayotumia hakuzitaja kwenye sherehe yake Inawezekana kwa uwazi wake au kwa kuwa inaonekana kama vile zinajirudia katika maana na ile hadithi iliyotangulia ya 113 ya Abdullah ibn Abbas. Hadithi inasimuliwa na Anas radhiallahu anhu, anasema hakika Allah azza wa jalla alifululiza kuteremsha wahi kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi mpaka Bwana Mtume akafariki, au kabla ya kufariki Bwana Mtume alikuwa analetewa sana wahi, hatta tuwfiya akthara ma kana alwahyu yanzilu alayhi, yani mpaka Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anafariki akiwa anaendelea kuletewa wahi pamoja na kuufanyia kazi. Nini maana ya hii hadithi? Maana yake Bwana Mtume mawasiliano yake na Allah subhanahu wa ta'ala hayakukata, bado wahi ulikuwa unateremka, labda maelekezo yalikuwa bado yanakuja, pamoja na kuwa Bwana Mtume alikuwa katika umri wa mwisho, lakini bado alikuwa anapata maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe bado alikuwa anatoa maelekezo mpaka pumzi zake za mwisho alikuwa anatoa maelekezo kwa umma. Taban inawezekana hapakuwa na amri mpya, lakini yalikuwa mahimizo ya kufanya khairi na kukithirisha ibada yalikuwa yanaendelea. Wanasema baadhi ya ahlul ilmi, aya ya mwisho ambayo imekuja kufunga mlango wa halali na haram ni aya iliyoteremka kwenye Hajjatul Wadaa, siku ya Arafa, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Zilizoteremka baada ya hapo wanasema hazikuwa zikibainisha halali na haram, lakini huenda zilikuwa ni aya za mawaidha, aya za ukumbusho, lakini bado zilikuwa zinaendelea kuteremka. Fakana akhir ma nazala alayhi salawatullahi wa salamuhu alayhi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ikawa ndio aya ya mwisho aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba iogopeni siku mtakayorudishwa kwa Allah. Lakini yeye mwenyewe pia alikuwa bado anaendelea kufanya kheri na anaendelea kuwahimiza watu wafanye kheri. Mtakumbuka kwamba katika maneno ya mwisho mwisho yaliyohifadhiwa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa anawahusia masahaba zake na umma kwa ujumla. Alikuwa anawaambia as-sala as-sala wama malakat aymanukum, as-salata as-salata wama malakat aymanukum, jamani zilindeni mno swala na wafanyieni wema wale ambao mmewamiliki kwa mikono ya kuumeni. Kwa hiyo ilikuwa bado kheri anazifanya na bado alikuwa anazihimiza. Hii ni kuonyesha kwamba mtu unapokaribia mwisho wa umri haina maana ndio una relax kwamba sasa napumzika hamna tena, la, ndio kipindi ambacho kama una fursa ya kufanya kheri yoyote unatakiwa uifanye. Alkhamis, hadithi ya tano na ya mwisho katika mlango. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim nambari 2878. Ndio tunahitimisha mlango huu kwa hadithi hii adhim. Anasema alayhi salatu wassalam kama inavyosimuliwa na Jabir mtoto wa Abdullah radhiyallahu anhuma, yub'athu kullu 'abdin, kila mja atafufuliwa, ala ma mata alayhi, kwa lile alilofia nalo. Yub'athu kullu 'abdin, kila mja atafufuliwa, ala ma mata alayhi, kwa lile alilokufa nalo, yani atafufuliwa katika hali aliyokufa nayo. Kama alikufa kwenye khairi atafufuliwa kwenye khairi, kama alikufa kwenye shari atafufuliwa vile vile kwenye shari. Wa maana hadha alhadith, maana yake ni kwamba Muislamu unatakiwa ujitahidi katika kufanya khairi, kwa sababu hujui mwisho wako ni lini, ni siku gani. Kama hii ni siri ya Allah, na wewe unatakiwa ujitahidi kufanya khairi ili huo mwisho ukifika, basi Allah akuchukue ukiwa uko kwenye khairi. Na ili upate hii taufiki ya kuchukuliwa ukiwa kwenye khairi, maisha yako yote yanatakiwa yawe maisha ya kufanya khairi. Na haya ndiyo maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife siku mnakufa isipokuwa nanyi ni Waislamu. Hii aya haikatazi kifo, lakini inahimiza mtu aendelee kufanya kheri mpaka mauti wakati yanamkuta kwenye kheri. Na ada utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema Al-Allama Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, Faqad ajra al-karimu 'adatahu bikaramihi anna man 'asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba anayeishi katika hali fulani atakufa kwenye hali hiyo. Kama wewe ni mtu wa shari, ustaraji kwamba utakuja kufa kwenye khairi, otherwise ubadilike katika maisha yako. Na kama ni mtu wa khairi, basi matarajio ni kwamba utakufa katika khairi. Kwa hiyo huu mwisho mwema huu unatakiwa utafutwe mapema kabisa, kwamba unataka ufeje, nife Allah ananiridhia, basi anza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala mapema. Ndio maana baadhi ya watu mfano wakati wanatokwa na roho, inawezekana wale waliowazunguka wanawaambia kabisa, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Lakini akiwa mzima huyu mtu hakuwa na kawaida ya kusema la ilaha illa Allah. Wengine wanashindwa kutamka hayo maneno, wanatamka vitu vingine. Washasikika mara nyingi, sema la ilaha illa Allah, anasema leteni sigara, sababu yeye alikuwa mvuta sigara. Sema la ilaha illa Allah, anatafuta nyimbo ya Bongo Flava anaimba, sababu ilikuwa ndio dhikri yake akila akiamka, na ndio dhikri yake pia akilala, wa hakadha. Kwa hiyo hadithi inatuhimiza tuendelee kufanya khairi katika kila fursa ya umri tunayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si vibaya leo katika mlango wa 13 tukaanza walau na mukaddima wa hizi aya. Qala babu bayani kathrati turuqil khair, mlango unaofuata ni mlango unaobainisha wingi wa njia za khairi. Yani mlango uliopita unahimiza kukithirisha khairi, mlango huu unaelezea baadhi ya njia za khairi ambazo mtu anaweza kuzifanya. Taban wal khairu kathir, na khairi ni nyingi mno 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 mno. Kwa hiyo hapa shekhe ataeleza baadhi ya hadithi ambazo zinataja baadhi ya ibadat, baadhi ya khairat, baadhi ya taat ambazo Muislamu anaweza akazifanya na anakuwa anatengeneza fursa ya kupata ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Babu bayani kathrati turuqil khair, mlango ambao unabainisha wingi wa njia za khairi, kwamba njia za khairi ni nyingi. Qala Allah ta'ala, wama taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Wa qala ta'ala, wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah. Wa qala ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah. Wa qala ta'ala, man 'amila salihan falinafsihi. Qala wal ayatu fil babi kathiratun. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatul bari ametaja katika ufunguzi wa mlango huu takriban aya 4 ambazo zote zinahimiza kufanya khairi na zinaeleza kwamba khairi utakayoifanya hata ikiwa ndogo utapata yake malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah hakuna kinachofanywa alafu asikijue, na kama ni hivyo Allah hana kawaida ya kumdhulumu mja. Akifanya baya asipotubia atamlipa kwa baya lake, na akifanya jema akaendelea kulitunza hilo jema, basi atalipwa kwa jemale siku ya Kiyama. Qala Allahu Ta'ala, aya ya kwanza ambayo ameitaja Imam an-Nawawi ni maneno ya Allah, wama taf'alu min khairin, na hakuna khairi yoyote ambayo mtaifanya, fa inna Allaha bihi alim, tambueni kwamba hakika Allah anaitambua khairi hiyo. Hapa imekuja wama taf'alu min khairin, nakira, wanasema nakira fi siyaqi an-nafyi, ma taf'alu min khairin. Na wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanasema inapokuja nakira fi siyaqi an-nafyi, maana yake ni kuonyesha hiyo nakira imebeba kila aina ya khairi, mfano kama ilivyo katika aya hii, wama taf'alu min khairin, na hamtofanya chochote katika khairi, qalla au kathur, saghur am kabur, kiwe kingi au kiwe kidogo, kikubwa kidogo, basi mtapata khairi au mtapata malipo ya khairi hiyo. Ndio maana Allah akahitimisha kwa kusema fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah kwa hiyo khairi ni mjuzi, anajua mlichokifanya, na kama anajua tafsiri yake mtakwenda kupata yake jazaa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ni kama vile inatuhabarisha kuwa hakuna khairi tutakayoifanya isipokuwa Allah anaijua, lakini habari hii ndani yake ina amri dhahiri. Habari hii ndani yake ina amri, kwa maana fanyeni khairi Na mtakayofanya katika khairi Allah anayajua na atakulipeni. Kwa hiyo ni khabar bimaana al-amr, ni khabari ambayo imebeba amrisho. Waqala ta'ala wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Aya hii inafanana katika maana na aya ya kwanza. Hakuna khairi ambayo mtaifanya isipokuwa Allah anaijua, kwa maelezo yale yale. Na aya zote mbili hizi ziko katika Suratul Baqara. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, hakuna yoyote ambaye atafanya jambo dogo liwe la khairi isipokuwa ataliona, bimaana ataona malipo yake siku ya Kiyama, atakuja kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote atakayefanya khairi, hata ikiwa na ukubwa wa punje ya kitu kidogo, dharra. Dharra ni kitu kidogo. Wanasema baadhi ya wanachuoni katika kusherehesha dharra ni kama vile punje ya vumbi ambayo kuiona kwa jicho la kawaida pia ni muhali. Wakatoa mfano, labda ukifungua dirisha wakati kuna jua, inapoingia miale ya jua kwenye dirisha, ukiangalia ile sehemu iliyopita miale unaona kama kuna vumbi pale linacheza. Sasa kipunje kimoja ndio kinaitwa dharra, ambacho hata ukikamata huwezi kukikamata. Kwa hiyo ashahid, maana ya hii aya ni kwamba yoyote atakayefanya kheri iwe ndogo itakavyokuwa atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto kwa kutoa sadaka hata ya kipande cha tende. Tena kipande chenyewe nusu, sio tende kamili. Tende si ndogo, lakini hata ukitoa nusu tende, hii ni kheri na Allah anaipokea kama imekamilisha masharti, na inawezekana ikawa ni sababu ya kukinga na moto. Tuliyosema katika aya za awali kwenye mlango huu yanafanana na maelezo ya aya hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Hapa Allah anaeleza atakayefanya khairi atalipwa, lakini ndani yake hii ni habari yenye maelekezo au yenye amri kwamba fanyeni khairi na hakuna khairi mtakayoifanya isipokuwa mtapata yake jazaa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhra au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Suratu Luqman. Al-Abdu Salih Luqman al-Hakim anamuhusia mwanawe, Allah akatueleza wasia huo ndani ya Qur'an. Aliwahi kumwambia, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, innaha, hakika amali, hakika jambo, intaku mithqala habatin min khardal, hata kama itakuwa na udogo wa punje ya khardali. Punje ya khardali, eh? Khardali ni vijimimea fulani wanasema vinatoa punje, sijui kama mtama, lakini ni ndogo kuliko mtama. Utakalolifanya hata kama litakuwa na udogo wa punje ya khardali, Waswahili pia wanaita khardali hivyo hivyo. Fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard, hilo lilofanya liwe liko mbinguni, ardhini au huko maweni, yani umelifanya mafichoni. Yati biha Allah, Allah atalileta siku ya Kiyama ili ya kuhukumu. Wewe unakumbuka siku fulani ulifanya 1 2 3 4 5, na utakumbuka. Allah akikukumbusha siku ya Kiyama utakumbuka tu, utasema naam, nakumbuka ya Allah. Sasa leo tunakulipa kwa hili ulilolifanya. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wasia wa Nabiiullah Luqman kumuhimiza mwanawe afanye kheri na achane na shari, kwa kuwa chochote atakachokifanya chema au kiovu, basi Allah anakiona na atakuja kumlipa kwacho yaum alqiyama. Waqala ta'ala la al-akhira fi albab man amila salihan falinafsihi, yoyote ambaye atafanya wema basi ni kwa faida ya nafsi yake. Man amila salihan falinafsi, yoyote ambaye atafanya wema ni kwa faida ya nafsi yake. Na hapa vile vile imekuja salihan nakira, yani kuonyesha wema wowote, atakayefanya wema wowote, hata kutabasamu anapokutana na Muislamu mwenzake, huu ni wema. Alaysa kadhalika? Kama qala alayhi salatu wassalam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu unapokutana na Muislamu mwenzako, hii ni kama vile umetoa sadaqa. So unapishana na Muislamu umenuna, yani sura umeikunja, yani kama limau la kisasa, limau kubwa lile alafu lina kona kona nyingi, hueleweki umefanywaje. La, la, la. Muislamu unatakiwa uwe unatabassam.
Alaysa kadhalika? Hapa naona vichwa vimeinama, sijui ni kwenye hili kundi hapa vichwa vimeinama sana, vinatafakari au vinapunguza uzito. Qumu ayuha almuslimun, hebu nyosheni vichwa vyenu juu. Ka kikundi kanaongoza kwa usingizi. Man amila salihan falinafsi, yoyote ambaye atafanya wema basi ni kwa manufaa ya nafsi yake. Kwa hiyo aya hii vile vile inatuhimiza kufanya kheri ya aina yoyote, kwa kuwa mwisho wa siku hiyo kheri ni kwa manufaa yetu. Qala wal ayatu fil babi kathira, na aya katika mlango huu ni nyingi mno zinazoonyesha kwamba njia za kheri ni nyingi, watu wafanye kheri kwa kila namna. Lakini Sheikh ametosheka na aya hizi na sisi tutosheke na hizi ili tuanze na hadithi ambazo amezitaja, lakini kwa kuwa leo muda si rafiki tutaanza nazo insha Allah taala katika majlisi ifuatayo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.